OpoaTV, sauti ya wote.
Mishe mishe za mtaani.
Maandiko anasema kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Wamidiani muda wa miaka 7. Maandiko anasema hivi, wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za Bwana, walifanya mabaya mbele za Bwana, walifanya mabaya mbele za Bwana. Maandiko anasema Mungu akawatia mikononi mwa Wamidiani, walifanya mabaya muda wa miaka 7, walikosea miaka 7 hawakutembea Mungu, miaka 7 hawakuwa na Mungu, miaka 7 waliishi na mateso, miaka 7 waliishi na magonjwa, miaka 7 waliishi kwa njaa, miaka 7 hawakuwa na mkono wa Mungu, waliishi kwa njaa, waliishi kwa mateso. Yaani miaka 7 sio michache. Walipomwacha Bwana, naye Bwana akawaachilia mikononi Midiani. Walipomwacha Bwana, naye Mungu akawaachilia mikononi mwa Midiani. Mungu aliwaacha, na leo Mungu anaongea na mtu mmoja aliyefanya mabaya. Leo Mungu amekuacha. Mungu anaongea na mtu mmoja aliyemwacha Mungu. Mungu amekuacha kwa sababu ya mabaya yako. Mungu amekuacha kwa sababu uovu wako. Sikia nikwambie, si kama Mungu ameshindwa kukuponya hayo magonjwa. Mungu anasikia maombi yako, amekataa kuyajibu. Mungu anasikia unavyoomba, Mungu anasikia unavyolia, lakini Mungu amekataa kujibu kwa sababu ya maovu yako. Sikia nikwambie, Mungu akiangalia anasema no, njia zako sio sawa. Mungu akiangalia, maandiko anasema, Yesu akasema siku moja, akasema watu hawa uniheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Unamheshimu Mungu kwa mdomo wako, unataja Mungu kwa mdomo wako, unasema Mungu kwa mdomo wako. Mungu akiangalia moyo wako uko mbali na Mungu. Mungu akiangalia uko mbali na Mungu. Mungu akikuangalia, Yesu alisema, ni mimi niliyesema, akasema watu hawa uniheshimu. Ukikaa unasema nampenda Mungu, ukikaa unasema namheshimu Mungu, lakini Mungu akiangalia anasema no, moyo wako uko mbali na Bwana, moyo wako uko mbali na Bwana. Sikia niwaambie watu wa Mungu, unahitaji baraka, acha maovu. Mungu aliwaacha Waisraeli kwa sababu ya makosa yao. Mungu aliwaacha kwa sababu ya dhambi zao. Mungu aliwaacha walikuwa ni wakaidi, wakaabudu miungu, wakasahau kana kwamba Mungu yupo. Leo Watanzania tunalia, tunamhitaji Mungu. Watu wanalia kwa habari ya uchumi, wanalia kwa sababu ya magonjwa, na wengine wananung'unika kwamba nimeenda kanisani, mimi nimeombewa, mbona siponi? Wacha nikwambie, kati yako na Mungu nani mwongo? Unasema watumishi, unaanza kuwalaumu watumishi kwamba mimi nimeombewa, mbona siponi? Unasema nimeenda ili kanisa, nimeenda Pasiansi, nimeenda Ilemela, nimeenda Igoma, nimeenda, unasema mbona sijapona? Sikia nikwambie, kati yako na Mungu ni nani mwongo? Mungu, sikia nikwambie, anasema sikio lake sio zito. Wacha nikwambie, Mungu na Mungu hana upendeleo. Acha mabaya mwanadamu, Mungu hana upendeleo. Acha mabaya. Mungu hakuna mahali pameandikwa akampendelea mtu. Wewe ni kuacha mabaya, fuata njia za Mungu. Acha mabaya, tuko nyakati mbaya, acha mabaya. Acha kulia, unasema sioni majibu. Majibu yapo na Mungu yupo. Unasema sioni kazi, umesoma, unasema sipati kazi. Acha hizo njia mbaya, ziache. Mungu ataachilia kazi, Mungu ataachilia uponyaji, Mungu ataachilia kazi, lakini mpaka tumetubu. Watanzania sikiliza, mpaka tumetubu, tumeacha maovu ili Mungu ajibu maombi yetu. Vijana anasema kwamba tunasoma hatuoni kazi. Kuna mtu ambaye ana degree yuko mtaani anasema sina kazi. Sikia nikwambie, yuko Mungu anayeachilia kazi mpaka umeacha mabaya. Yuko Mungu mwenye huruma mpaka umeachilia mabaya. Yuko Mungu ambaye mwenye huruma mpaka uachilie mabaya. Wanakuambia okoka, unasema bado nipo nipo tu. Wanakuambia mama, nenda kanisani ukamwabudu Mungu, unasema niko busy. Uko busy, umemnyima Mungu nafasi. Mwanadamu, umemnyima Mungu. Mama yangu, mpatie Mungu nafasi maisha yako yote unaishi hapa, hata kama uko hivi hivi, mama yangu, patie Mungu nafasi. Nikongoje, mpatie Mungu nafasi. Leo tunapata shida makanisani, watu wanakuja wanaombewa, akiondoka.
Sema lile kanisa lina upako. Sikia nikwambie, acha kumlaumu mchungaji, laumu mwenyewe. Leo watu wanalia, anasema Mungu mbona amekataa kujibu maombi yangu? Mbona simuoni Mungu? Mbona nahangaika? Ni kwa sababu ya maovu yako. Ulifanya mabaya, ndio maana Mungu amekuacha. Ulifanya maovu. Leo Mungu anatuonya, anasema acha mabaya. Unahitaji kupona, acha mabaya. Unahitaji furaha, acha mabaya. Unahitaji kufanikiwa, acha mabaya. Hakuna mtu ambaye hapendi baraka, hakuna mtu ambaye hapendi kufanikiwa. Unapenda kufanikiwa, acha mabaya. Yaani tembea na Mungu, yaani acha mabaya. Ninajua mama umekuwa ukiomba, si ndio? Unamwambia Mungu, naomba niponye, Mungu bariki biashara yangu, si ndio mama? Sasa kama ni hivyo, mwambie Mungu, naomba ondoe uovu wangu. Leo Mungu aliwaacha wana wa miaka 7. Mimi hata kama ni kwenye gari ninasimama na waambia watu habari za Yesu. Watu wa Mungu, waambieni watu habari za Yesu. Waambieni kwamba watu watubu, Yesu anarudi. Waambie kwamba watu waache mabaya, waache kumkosea Mungu, waache mabaya, waache kumkosea Mungu na watubu, warejee magotini kwa Mungu. Amina mama yangu, barikiwe sana mama yangu, barikiwe sana mama, barikiwe mtumishi, barikiwe sana mtumishi. Mungu akubariki sana. Amina mama, Mungu awabariki sana. Tubuni, acheni maovu. Sikwambii njoo kanisani kwangu, no, nakwambia jisalimisha kwa Yesu. Tunahubiri Injili, tuwaambie watu wajisalimisha kwa Yesu. Jisalimisha kwa Yesu Mtanzania, jisalimisha kwa Yesu, uendelee kutubu. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Uliosikiliza neno, nataka nikuongoze sala hii ya toba. Mwambie Yesu, nimesikia. Mwambie nimesikia Yesu, nataka nijikabidhi mikononi mwako Yesu. Yesu akasema kitabu cha Yohana, anasema kaeni ndani yangu, kaa ndani ya Bwana Yesu. Naomba nikuongoze sala hii ya toba. Mtu wa Mwanza, mtu wa Mwanza na mgeni uliyeingia, naomba nikuongoze sala hii ya toba. Rudia sala hii nyuma yangu. Hata kama uko dukani umekaa, unatembea, unapita njia, rudia sala hii nyuma yangu. Sema, ee Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo namkataa shetani na kazi zake zote. Karibu Yesu ndani ya roho yangu, unitawale, uniongoze. Wewe ulioomba sala hii kwa imani, tayari Yesu yuko ndani yako, tayari Yesu yuko ndani yako. Ulioomba sala hii kwa imani, sikia nikwambie, wako watu wanasema kwamba makanisa yameongezeka. Sikia nikwambie, Mungu amekusogezea karibu, jirani kabisa ulipo, ili kesho usije ukasema nimekosa nauli ya kwenda kanisani. Mungu amekusogezea karibu hilo kanisa hilo hilo hapo mtaani kwako lipo hilo kanisa lipo, amekusogezea karibu. Usije ukajitetea ukasema nilikuwa naishi mbali Bwana nikakosa nauli. Amekusogezea karibu, hilo hapo kanisa hilo hapo pembeni yako, lina vyombo linakuita, wanaimba pambia, unasikiliza, umekaa nyumbani, hilo hapo, ili kesho usije ukasema Bwana nimekosa mahali pa kuabudu. Mahali pa kuabudu papo, wachungaji wapo, Mungu amewainua wapo, nenda kakamwabudu Mungu pale. Usikae nyumbani useme kwamba uko busy. Mpe Yesu maisha yako. Nimefika mwisho. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Sema amina uliyobarikiwa. Sema amina na mpe Yesu maisha yako. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Naitwa mwinjilisti Claudia Jeremia, napatikana hapa hapa Mwanza.
OpoaTV, OpoaTV,